Maimamu na walimu wa madrasa na waumini kwa ujumla wetu. Mjumbe aliyezungumza kabla yangu hapa, Sheikh Jongo, ametoa mawazo mazuri sana kwamba tunahitaji umoja na mshikamano ambao hauna ubaguzi ndani yake, na kwamba katika hotuba au elekezi iliyotolewa kulikuwa na tamko linaloashiria kuwepo kwa madhehebu mapya. Lakini nadhani tuondoane wasiwasi kwamba madhehebu mapya, madhehebu ni mwenendo tu wa jamii, ule utaratibu walioamua kwamba huu ndio tunaofuata sisi. Na msingi wa mkutano huu, kwa kadri tulivyokaa sisi katika sekretari yetu kuita, hatukuitana hapa kuja kuchambuana na kuelelezana juu ya tofauti za itikadi yetu. Tumeitana hapa, msingi wake ni kuja kujenga utaratibu wa maridhiano ya kukubaliana kuto kukubaliana. Tunaitwa hapa kuja kukubaliana kuto kukubaliana, ndio msingi wetu, kwamba kila mtu amtambue mwenziwe. Kitambulisho chetu sote ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ukimwona mtu kaishafunga swala hivi, ukimtazama tu unasema huyu ni Ansar Sunna. Ukimtazama mtu kanyoosha mikono hivi ndo anasimama kwenye swala, unajua huyu ama ni Shia au ni Ibadhi, lakini ni mwenzako. Tunachotaka kulaumu na kujaribu kuhakikisha kwamba tunakiondoa ni kikwazo miongoni mwa umoja, miongoni mwetu kufikia umoja, ni ile maswala ya kusotana vidole. Na nataka nitoe mfano kwa sababu sisi tuko peke yetu, waandishi wa habari tumewaambia waondoke. Tunataka tuambizane maneno ambayo ni kweli, kila mmoja ajue kwamba hili analolifanya ndilo au silo. Nataka nikusomeeni kitabu, maneno kidogo tu. Ikiwa madhehebu haya ya Shia yanawapinga makhalifa wema ambao mtume wetu ametuhusia tuwatii na kuwafuata suna zao, wanawakadhibisha na kuwatukana, je, yanayumkinika wao kutupatia kitabu baraza nje ili kutuongoa sisi ama kutuangamiza? Hatuoni tofauti kati ya njia ya uanzilishi wa maulidi na uanzilishi wa ibada za masanamu. Kitabu hiki kinasema kwamba kusoma maulidi ni sawa sawa na kuabudu masanamu. Hii sio njia ya kujenga umoja na mshikamano wa Waislamu. Maulidi sio shirki. Inatakiwa yule anayeona kwamba maulidi haimfai asiende kwenye maulidi. Kuna nchi ambazo viongozi wa nchi, nataka kufanya mfano Omani, Sultan wa Oman anatoa wiki nzima watu wakapumzike kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Wiki nzima watu wakakae majumbani watafakari kuzaliwa kwa kiumbe huyu ambaye ndio rahmatan lil alamin. Mtu anasema ukikaa pale mahala anaposwaliwa na kutajwa jina lake ni sawa sawa na aliyechonga sanamu akaabudu. Huyu anajenga faraka miongoni mwa Waislamu. Nataka nikupeni mfano mwingine. Hapa Tanzania Waislamu wa zamani sana ni maibadhi miongoni mwa wageni. Maibadhi ndio Waislamu wanaoenea katika mitaa yote ya mjini. Ukienda Magomeni kuna maibadhi, ukienda Ilala kuna maibadhi, Na wote wanaswali misikitini pamoja na sisi. Mimi sijapata kuona mahala popote maibadhi wameingia na nondo na mapanga ndani ya msikiti kupindua uongozi. Wanaingia ndani ya msikiti, wanaswali, na ghalib ya misikiti yote inayojengwa mipya mna fedha za maibadhi ndani yake, wanachangia. Tumeishi katika hali kama hiyo. Sasa huu utaratibu, mtu mmoja anafika pahala anakuta watu wanasoma kunuti, anasema hii ni bida na haitakiwi, na njia ya kuiondoa hiyo kunuti ni kumtandika yule imamu na kumfukuza na tuteke msikiti. Hii njia haijengi umoja wa mshikamano wala haitusaidii kuhakikisha kwamba tunafahamiana sisi kama watu wa madhehebu tunayetofautiana. Nataka nitoe mfano wa matatizo yanayotukuta. Na haya matatizo, ghalibu ya matatizo yenyewe yanatukuta kwa sababu ya ujinga. Na ujinga ni neno zuri, ndugu zangu. Ujinga ni sifa ya kila mtu mwenye busara. Busara, ujinga maana yake ni kutokufahamu. Amenijia mimi mjumbe kutoka Turki, ametumwa na mufti wa Istanbul kwamba kuna wafanyi biashara wa Turki wanataka kujenga Dar es Salaam msikiti mkubwa kuliko yote. Nataka kukwambia ni tatizo lililotukuta mpaka tukawa tunakimbizana barabarani na mapolisi na nini. Wakanijia mimi, sisi tumeelekezwa tuje kwako. Mimi nikamwambia mimi hapa Dar es Salaam ni mtu mdogo kabisa na wala sihusiki katika kubeba masuala ya Waislamu. Nikaongozana na watu wale nikawapeleka kwa mufti. Nilipofika kwa mufti nikamweleza. Mufti akawakaribisha watu wale, ikaja delegation ya huyo mfanyabiashara pamoja na mufti wa Turki, wanataka kujenga msikiti. Nikamwambia huyu ndo anayehusika. Kwenye kikao chao mufti akaniita mimi. Nikamwambia hapana, mimi sio mmoja katika viongozi wa BAKWATA, hawa niliwaleta kwako. Akazungumza nao almuradi, walipomaliza mazungumzo yao wakakubaliana kwamba Waturki watajenga katika makao makuu ya BAKWATA, iwe madrasa pamoja na misikiti na ofisi na kadhalika. Wakati huo tayari kwenye ubalozi wa Libya kuna mamilioni ya fedha ambayo Muammar al-Gaddafi kabla ya kufa kwake alikwisha yaleta Dar es Salaam, yavunje makao makuu yote ya BAKWATA, yajengwe na kila kitu kijengwe pale. Fedha hizo zipo Dar es Salaam. Yule balozi wa Libya aliyokuwepo hapa ni mmoja katika wale waliokuwa wanampinga Gaddafi. Alibakia na zile pesa mkononi, anasubiria matokeo yatakayokuwa. Nadhani mnakumbuka namna huyu balozi alivyokuwa anasuguana na serikali hapa. Pesa zile zimepotea, namna zilivyoliwa hatujui. Lakini niseme tu kwamba mufti amezisamehe zile pesa kwa sababu hana njia ya kuzipata. Amewapa ruhusa manini hawa Maturki wajenge pale. Wakati huo huo Wasaudia nao wanataka wajenge pale pale BAKWATA. Mufti akawaambia kwamba hapana, hamwezi kujenga hapa. Hapa watajenga Waturuki. Twendeni kuonyesheni mahala pa kujenga. Akaenda nao Chang'ombe. Walipofika Chang'ombe wakamwambia hii ardhi hii hauwezi kujenga chuo kikuu hapa. Basi yakaingia mazungumzo baina ya mufti na mmoja kati ya wafanyabiashara, mimi simjui, ana ardhi nyingine ina hekari 40 mahala. Wasikilizane na yule achukue ile sehemu ndogo ya pale Chang'ombe, wao wale wa Saudia na BAKWATA wapewe ardhi ya hekari 40 ambayo inatosha kwa ajili ya kujenga chuo kikuu. Mapatano yale yakakubaliwa, wakaendeshana na mikataba. Kwa hiyo kuna mikataba ya Saudia kujenga kule badala ya pale Chang'ombe, na kuna mkataba wa Waturuki wajenge pale makao makuu ya BAKWATA. Mimi hizo taarifa za kwamba BAKWATA imebadilishana ardhi na mtu sikuwa nazo, niliziona kwenye magazeti. Nikampigia mufti simu, akaniambia mimi niko barabarani na kwenda Dodoma. Aliporudi nikaenda nikapata taarifa hizo. Sasa sisi huku mitaani Hatujui kinachoendelea. Lakini dasturi ya Uislamu inasema nini? Kitu usichojua si ni lazima ukamuuliza anayejua. Hatuwezi tukaamua maamuzi ambayo yameamuliwa ndani ya BAKWATA bila sisi wenyewe kwenda kuwauliza wale waliohusika, mmefanya jambo hili kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokujua ndipo yametokea mambo yote yale ambayo mnayaona hivi sasa yametokea. Na bado nathibitisha na ninakwambieni Waislamu wenzangu, viongozi wa Waislamu ndio sisi, tukikaa kwa pamoja, tukakubaliana, tukajenga msimamo wa pamoja, tukawa na kauli moja, bado tunaweza kutatua na kuwaokoa ndugu zetu waliomo katika matatizo. Tunaweza kabisa. Tuna uwezo wa kuwafikia viongozi wanaoendesha nchi kwa sababu ndio tuliowachagua sisi, na tukawaambia kwamba tulikosea mahala fulani na wakatusikiliza. Hilo nukta moja nasema hiyo, hatukuwa tunaijua na wengi hawajui ni nini kilichokuwa kinaendelea kwenye mgogoro ule. Ardhi ile ya BAKWATA, kama watu wanakumbuka, mimi ndio wa kwanza kupigania wakati ilipokuwa imeuzwa kwa Manji, lakini nilipingwa na wanaharakati wa Kiislamu, wakasikilizana na Manji, na Manji akanambia, sasa unajua utanitambua mimi nitawatuma watu watakuja kukufukuza pale kwenye msikiti ule, maana msikiti ule ndio unakuletea matatizo. Na kweli wakaja wakanifukuza, na kiwanja kile akakichukua kwa milioni 82 na akakiuza kwa bilioni 2 na kidogo. Wakati Waislamu wamekwenda kuvamia kile kiwanja, tunakitaka kiwanja chetu, hawakuenda kule alikochukua Manji, kwa sababu kule kulikuwa wameshazungumza naye, walimalizana naye. Tuyajue yote haya. La pili, nimalize haraka kwa sababu nataka, tumeitana hapa nyinyi mje mseme kila mmoja tunafanya nini, tuungane. La pili, kuna mfumo Kristo. Mfumo Kristo ndio unaotawala Tanzania, na mimi nakubali hivyo. Lakini nisemeje? Niseme hivi, mfumo Kristo ulikuwa unatawala Tanganyika, hautawali Tanzania. Mfumo Kristo ulikuwepo Tanganyika wakati Wajerumani walipokuwa ni watawala, na wakatoa government notice tarehe 16 mwezi wa 5 1916. Wakatoa government notice ikatembezwa kwa madisi wote wa Tanzania, watafakari ni njia gani ya kupiga marufuku Uislamu Tanzania. Hawa walikuwa ni watawala wa Kristo. Walipoondoka Wajerumani wakawaachia Waingereza. Waingereza wanaendesha serikali yao kwa mfumo wa Kikristo, na malkia wa Uingereza ndio mkuu wa kanisa, na waziri mkuu wa Uingereza lazima awe ni Anglican. Alipokuja Nyerere alikuja kukuta hali hiyo pamoja na wazee wetu. Walipokuwa wakiendesha serikali, mfumo huu ndio uliokuwa unatawala wa Kikristo. Mke wa kiserikali ni mmoja. Siku ya mapumziko ni Jumamosi na Jumapili Kikristo. Mfumo wa tawala zetu hizi unatokana na Ukristo, maana watawala waliotutawala ni Wakristo. Baada ya hapo Nyerere ametawala mpaka siku zake za utawala zikamalizika. Nyerere kusimama kumkatiza Ali Hassan Mwinyi urais wake Zanzibar na kumleta Tanzania aje atawale, haukuwa ni kuendeleza mfumo Kristo. Hakuna akili ya mtu timamu inayoweza kusema kwamba mtu Mkatoliki kama Mwalimu Nyerere kenda kusimama mtaa kwa mtaa na mpigania na kumshika mkono Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi shekhe, wala Uislamu wake sio wa kujificha kwamba ni bitozi bitozi, la, ni shekhe kabisa, na kanzu na kofia na kule kule Ikulu anatandika mkeka anaswali. Ndio huyo alipiganiwa na Nyerere awe badala yake. Kisha Nyerere kaondoka, Ali Hassan Mwinyi kampigania Mkapa. Hivyo hivyo. Mimi nimepata kukutana na ujumbe wakati Rais Mkapa akigombania anataka agombee urais. Alikuwa ule ujumbe unaniuliza kwamba nyinyi mbona mnapiga piga kelele Waislamu, kwa nini nimekuwa hivi? Huo ujumbe umetoka kwa Mkapa. Sikupata kusema maneno haya.
Mimi nimemjibu yule mjumbe. Mjumbe mwenyewe alikuwa ni nani? Alikuwa ni Lawrence Gama, katibu mkuu wa CCM. Mimi nimemuuliza Gama bila woga, Bwana Gama, wewe kabila gani? Jirani yangu alikuwepo mtu mmoja anaitwa Abasi Mfikirwa, na upande wangu wa kulia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Alhaji Idi Simba, ndio aliyekuwa anayekutanisha mimi, aliyekuwa wasila baina yetu. Mimi namuuliza Gama, we kabila gani? Wanaogopa kwa sababu wao ni katibu wao, mimi sio katibu, mimi sio mwanachama wao wala simo katika ile system. Sasa mimi namuuliza tu kwamba wewe kabila gani bwana? Akaniambia kwamba mimi ni Mngoni. Wewe si ndio unachagua makatibu wa CCM? Akasema naam. Wangoni ni wangapi katika ile nini makatibu wa wilaya wa CCM? Akasema hatuchagui kwa msingi hiyo. Wako wakuu kama wilaya 115, lakini hatuchagui kwa sababu ya udini wala ukabila. Ala. Basi mimi nakwambia hivi, hao makatibu wa CCM wote Waislamu wako 15 katika 115. Hii udini. Nakamwambie Rais Mkapa akipata utawala wake, tunataka baraza la mawaziri lenye Waislamu sawa sawa na Wakristo. Tunakerwa sisi kuona baraza zima la mawaziri 20, 30 Waislamu wanakuwa wawili watatu, inatukera. Tunaona kama tunatengwa. Watu wenye kufuatilia mambo hayo watajua kwamba wakati ule siasa alipoingia Mkapa alifanya nini katika baraza lake la mawaziri, Waislamu na Wakristo sawa sawa. Sasa kilichotokea baada ya haya matatizo, watu hawaelewi kiwanja kile kimekwenda wapi. Watu wameanza kuandamana, nchi imeingia katika giza, imeingia katika kukosekana kwa amani. Tatizo linakuja nini? Tatizo limekuja hivi. Rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ni Muislamu. Amani ya nchi ikikosekana, mas'ulu wa kwanza ni yeye, ndio anayelaumiwa kwamba ameshindwa kuongoza nchi. Na amani hiyo haikupotea wala nchi haikuingia kwa wasiwasi, isipokuwa kutokana na ndugu zake mwenyewe Waislamu wenzake. Sasa anafanyaje Kikwete? Kariakoo hakuendeki, mabasi hayapiti, maduka yamefungwa, hakuna kinachoendelea. Anamuita mtu mwingine anaitwa Rashid Othman, mkuu wa usalama wa nchi. Pakitokea mizozo yeye ndo mas'ul. Kwa nini imekuwa hivi? Na hawa wakishakutana wawili wanajadiliana, na makamu wa rais lazima awepo, Gharibu Bilal, na yeye vile vile Muislamu. Wakishamaliza hapo wanasema hapa sasa inabidi lazima mapolisi na mbwa na mabomu yaende kule Kariakoo. Mwiteni Saidi Mwema, Alhaji Saidi Mwema. Akishaitwa Saidi Mwema, Muislamu na yeye huyo. Akishaitwa Saidi Mwema anaambiwa kule Kariakoo hakuendeki, duka hata moja halifunguliwi, shughuli zote za uchumi zimekwama, magari yamesimama. Nini? Waislamu. Basi sasa Saidi Mwema anasema basi vizuri. Na yeye anachukua simu yake anamuita Alhaji Suleiman Kova. Mfumo Kristo huo. Huo ni mfumo Kristo. Suleiman Kova ndio anayesimama na mabomu sasa pale, anaelekeza kwenye msikiti. Hii serikali inaendeshwa na Wakristo. Lawama yote inakwenda kwa Kikwete na kuonyesha kwamba Kikwete hana uwezo wa kuongoza nchi. Waislamu, na wakati lawama hiyo ikimjia anabebeshwa na Waislamu wenzake. Hii ni aibu kubwa sana imetokea katika nchi yetu, aibu ya ajabu kabisa. Tunataka aibu hii isiwepo. Mimi nimefurahi sana Sheikh Murtadha Ali Dina, mwanachuoni kabisa mkubwa, sio wa Mwembeni kama Khalifa Khamisi, la, mwanachuoni kabisa wa Kiislamu yupo hapa. Kuna mashekhe kutoka jumuiya ya Ibadhi wapo hapa. Kuna watu wa tarika wako hapa. Kuna Waislamu wa kawaida na wanaharakati wa Kiislamu wako hapa. Ansar Sunna wako hapa. Tukae pamoja tuseme kwamba kutia aibu na fedheha jina la Uislamu mwisho.
Wale walioko ndani ni ndugu zetu. Unsuru akhaka dhaliman au madhluma, wawe wamekosea katika walioyafanya, wawe wamepatia katika waliofanya, ni ndugu zetu na tuna haki ya kuwadhulumu, ya kuwanusuru. Na kuwanusuru ni nini? Anasema Mtume, tunafahamu, wamemwambia masahaba, tunajua namna ya kumnusuru aliyedhulumiwa. Wa kaifa nasuru dhalim, tunamnusuruje mtu aliyedhulumu? Tamna'uhu anidhulmi, ni kumzuia kuendelea kufanya dhuluma. Na katika hali yetu ni kumzuia mtu kuendelea kufanya makosa yatakayofanya jamii ya Waislamu ionekane kuwa mbaya, haina adabu, haina heshima. Jamii ya Kiislamu ndio haitaki amani. Jamii ya Kiislamu ndio inayoleta fujo na kuondoa amani na usalama katika nchi. Nchi yenye mfumo Kristu, mkuu wa usalama hawi Muislamu, rais hawi Muislamu, mkuu wa majeshi hawi Muislamu, tena kwa kuwekwa na Wakristo. Kuna jitihada za serikali kwa macho yetu zinaonyesha kwamba huu mfumo unatakiwa uondoke. Upo, ulikuwepo, lakini si sera ya serikali. La mwisho niseme katika maudhui hiyo kwamba tunafahamu nini maana ya mfumo, system. Serikali, ndugu zanguni, ni Kikwete na makamu wake ndio waliopigiwa kura. Ukimsikia mtu anaitwa waziri ni msaidizi tu, hana njia nyingine. Waziri wa sheria, wa katiba, wa ulinzi ni rais. Sasa yeye hana uwezo wa kufanya kazi zote hizo, anamchagua mtu mwingine amsaidie. Ndio nasikia huyu waziri wa ulinzi, huyu waziri wa afya, pakiharibika anamfuata. Dakika 10 nyingi huyo waziri kukosa kazi, anaweza kusikia kufukuzwa kazi kwenye redio. Sasa hakuna kikao cha kiserikali kinachosema hiki kikao ni kwa ajili ya kuwadhulumu Waislamu. Lakini mimi Khalifa Khamisi nikiwa ndio mwajiri kwenye ofisi ya serikali, anakuja kutafuta kazi Muislamu na Mkristo, mimi nitamgombea, nitafanya upendeleo, kumpendelea wa dini yangu, wa kabila yangu. Huu ni udini, sio mfumo wa kidini, ni udini anao mtu mwenyewe binafsi kwenye nafsi yake. Tufafanue na tuelimike. Basi tuelewane hivyo kwamba tunajadiliana kwa uwazi na ukweli, na shekhe pale katoa maoni kwamba hapa hatuji kuja kushambuliana, lakini tunataka tuhakikishe kwamba wale wenzetu wenye tabia ya kumuona mwenzie anafanya jambo ambalo yeye halikubali kiimani, anamjengea chuki, anamtazama kama vile anataka amchinje, na anaweza kumwahidi kabisa nitakuchinja wewe. Hii dini gani sasa? Inatoka wapi dini ya namna hiyo? Tunafika pahala mtu anaandika na kitabu, tena ni shekhe anaandika kitabu, anasema ukienda kwenye maulidi hauna tofauti na anayeabudu sanamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo mimi natoa maoni yangu kama na mimi mshiriki kwamba mada na msingi wa mkutano wetu huu mpaka tukaitana hapa ni kwamba tunataka tukuondoe hilo tatizo na tushauriane, tukubaliane. Kila panapokuja tatizo la Waislamu tuitane, tukae kwa pamoja, wakuu wa madhehebu wakae wakutane, waamue kwamba sasa hilo ni sauti ya Waislamu. Lakini haiwezekani mtu mmoja tu kakaa anasema kwamba mtu yoyote atakayekuwa hakuhudhuria kwenye itikafu fulani, huyu sio Muislamu wa kweli, na anamkufurisha. Wewe amekupa nani uwezo huo wa kumkufurisha mtu? Kwa hiyo kwa maoni yangu haya, naomba na mimi yahesabike kuwa nimechangia. Mchango wangu ni pamoja na kueleza kwa nini tulishawishika kuitana hapa watu wa madhehebu yote, na ule mwitikio wetu na mvua inaonyesha sote tuna hamu ya kutaka umoja na mshikamano baina yetu. Wassalamu alaikum warahmatullah.